Jumatatu ya mwisho ya mwaka huu hapa wa 2020. Nashukuru kwa kuwepo hapa na wewe kama mdau. Sam Sasali yupo hapa tayari kwa ajili ya kudonoa na kudadisi, na Haji Vivi analetwa kwako na Absa pamoja na Vodacom.
Vodacom bwana, wanakuambia watu kibao wanachukua zawadi katika msimu huu kutoka Vodacom ni funga mwaka. Vodacom wanakuambia msimu huu ni shangwe shangwe na yani sikukuu juu ya sikukuu. Unaambiwa unafanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake linakuwa si la kitoto. Unapata nafasi ya kujishindia gari mpya, mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau ukiwa maduka Vodacom utapata punguzo la simu kali kutoka shilingi 48,000 mpaka shilingi 45,000 unapolipia kwa M-Pesa. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya muamala na utapata nafasi ya kujishindia zawadi nono. Si mchezo. Vodacom, shangwe shangwena, yajayo yanafurahisha. Wakati huo tupo pia na Absa, nao wanamleta Sam.
Yes.
Absa na kwa kusisitiza tu kwamba sasa hivi unaweza ukalipia kwa njia rahisi, haraka na salama kwa kugusa tu, ambapo huhitaji tena kuweka pini yako, kuchanja kadi, kusaini risiti au kubeba fedha taslimu. Shika kadi yako juu ya mashine ya POS iliyowezeshwa na malipo bila mguso, kufanya malipo ya haraka, rahisi na salama ya mahitaji yako ya kila siku. Kwa maelezo zaidi unaweza ukawacheki Absa wenyewe kupitia namba 0774 700 703 mpaka 8.
Sijui utaukaribisha vipi mwaka mpya wa 2021. Sasa bado siku tatu eh? Yeah. Kitofauti kabisa ni vyema ukaukaribisha mwaka mpya kipekee. Wapi? Pale Dar es Salaam Serena Hotel, ambapo imeandaliwa kwa ajili yako. Hii inaitwa New Year's Eve Dinner, yani usiku wa tarehe 31 Disemba 2020 kuamkia au kuelekea Januari mosi 2021. Kumeandaliwa dinner yenye hadhi ya nyota 5, kuna burudani ya live band na kuna activities nyingi nyingi za kukaribisha mwaka ambazo zitafanyika pale. Buffet la dinner ni kuanzia ni kwa shilingi 120,000 kwa mtu mmoja, na wateja 100 wa kwanza wa buffet watauziwa Serengeti Lite kwa shilingi 1,000 tu. Hii ni New Year's Eve dinner pale Dar es Salaam Serena Hotel, ambayo sio ya kukosa. Nimekwambia dinner kwa mtu mmoja kwenye buffet ni 120,000 tu. Kwa hiyo wahi nafasi yako mapema, tukutane pale. Sam Sasali,
Bwana, niko vizuri.
Bana Sam, kabla hujaanza kutupitisha kwenye magazeti,
Yes.
na stori zako za town za uongo uongo.
leo tulikuwa kwenye we genuine certified kabisa.
Ah, thubutu wewe, umesahau alivyotuingiza kingi wiki iliyopita hapa.
Pitishwa kabisa huyu, kapigongwa muhuri, bonge la stamp.
Ah, tuache kabisa.
Leo Sam tulikuwa tunazungumza kuhusu, tunapiga story na wadau tu, tunajaribu kukumbushana yale yaliyojiri kwa mwaka 2020 Kumbukumbu yaliyotokea kitaifa na yale yaliyotokea kwenye maisha yako binafsi.
Kumbu kumbu na kimataifa.
Kuna mdau wetu mmoja, kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu naomba jina lake nilihifadhi kwanza. Anasema mimi sitasahau mwaka huu nimejikuta naingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye sikuwahi kumjua au kumfahamu hata kidogo. Japo nilimchunguza nikajiridhisha kuwa ananifaa, lakini kumbe haikuwa hivyo. Mwisho wa siku alikuja kunifanya kitu mbaya. Siku moja nikawa nimesafiri kikazi, nimemwacha nyumbani. Nilipokuja kurudi nikakuta nyumba inaniangalia, hakuna hata kijiko. Alinisafisha na kuniacha na suruali mbili na mashati mawili tu. Kila kitu alibeba, mpaka vyeti vyangu vyote alibeba. Hivyo
Sasa vyeti anavifanyia nini? Au kumrudisha nyuma tu?
hiyo yani hiyo sijui. Hali hiyo ilinipelekea mimi kuwa katika hali mbaya sana, nikapoteza kila kitu hadi na kazi nikaachishwa kutokana na kuchanganyikiwa.
Da.
Sitausahau mwaka 2020 kwa kweli amenifanya mpaka leo naishi maisha magumu sana kutokana na kurudi nyuma kimaisha na kuanza upya, ili hali sina kazi yoyote mpaka sasa. Sasa hapa amemtaja jina huyo mdada huyo tena kwa majina yake yote mawili.
Huyo mdada.
Du.
Kwa nitakachokifanya, jina la pili sitolitaja. Jina la kwanza nitalitaja kwa sababu ni common, wapo wengi.
Si hapo wengi.
Irene. Kwa anasema Irene.
Ah.
Then jina la pili, wherever you are, you gonna pay for it.
Dada Irene.
You gonna pay?
Ndio umemaliza hivyo. Irene. Alafu kataja jina la pili, Irene, pa, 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 pa. Wherever you are. Hivyo hivyo kaandika hii line ya mwisho kaipiga kwa Kiingereza. Irene dash dash dash, wherever you are, you gonna pay for it.
Maisha haya.
Meaning ya hili ni nini jamani? Hebu tutafute na Google tuangalie, maana inawezekana jina no, tuangalia tu kwenye majina, mfano ya majina ya Samuel wanajulikana wakoje, kwenye majina ya Rajabu wanajulikana.
Ah, usi generalize bana. Rajabu akoje?
Si unakumbuka ile Faru Rajabu aliyofanya? Kwa hiyo
Irene maana yake ni peace, amani.
Sasa mbona the opposite? Kumbe kaita mtafaruku.
Sio wote bwana.
Huyu amefanya kinyume chake.
Huyu kuna kitu labda alimfanyia yule dada Irene akamaindi.
Mpaka kaondoka na vyeti. Yaani
Kuna kitu alifanya huyu jamaa, sio bure.
Ile unajua bado katikati ya hili wimbi nalo ana kaustarabu kake kwa mbali, unajua alimwachia suruali mbili na shati mbili.
Although it's not fair.
Pa kuanzia.
Pa kuanzia.
Mimi kilichoniumiza ni ile depression aliyoipata. Magonjwa ya afya ya akili tumekuwa tukiongelea hapa sana.
Yeah.
Yaani wewe mpaka una data kabisa, unachanganyikiwa kazini uendi au unaenda lakini kiwango cha level ya kazi ulivyokuwa unafanya before sio the same tena. Mpaka ushtukiwe kabisa kazini na kuachishwa kazi. Hapo kweli kamrudisha nyuma. Pole kaka. Ndo maisha, utapata a better person next time.
Ndo kujifunza, ndo ukubwa.
Magazeti ya leo yote yameandika story inayotokana na ishu ya bandarini siku ya jana ya waziri mkuu alipokuwa amekwenda pale kwa ajili ya ripoti ya ukaguzi maalum kule Kigoma.
Ndio.
Na gazeti Majira limeandika bandari ya nuka harufu ya ufisadi, waziri mkuu aagiza uchunguzi, amkabidhi rungu CAG, DCI, awasimamisha kazi vigogo wawili, atoa maagizo mazito. Gazeti Nipashe limeandika Majaliwa ashtukia ufisadi bandarini, amsimamisha kazi mkurugenzi wa fedha na meneja matumizi. Stori kwa ukurasa wa pili gazeti hilo. Gazeti Uhuru wameandika Majaliwa amwagiza CAG ukaguzi mamlaka ya bandari. Stori kwa ukurasa wa 18 wa gazeti hilo. Na gazeti Mwananchi wao wameandika Majaliwa awasimamisha vigogo bandari, ukurasa wa pili. Kwa hiyo hiyo ndio stori kubwa kwenye magazeti ya siku ya leo, ambapo siku ya jana Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa pamoja na timu ya management ya bandari, mamlaka ya bandari, bodi, akiwa yeye pia na watu wengine wameambatana pale, wajumbe wa bodi, lakini yeye akaambatana na watu wa TAKUKURU na DCI.
Okay.
Na katika majumuisho ya siku ya jana kulikuwa kuna upotevu wa kusimamia fedha za bandari katika ujenzi wa pengine kule bandari ya Kigoma.
Okay.
Na kuna mwamba kule jana waziri mkuu alikuwa anasema ana duka tuna vifaa vya ujenzi, lakini akaunti yake iliingia mzigo na hajaomba tenda bandari, sio mkandarasi huyo bandari wala nini, ila milioni 600 iliingia.
Nani alisema maneno haya?
Waziri mkuu
Yeye mwenyewe? Wacha.
anasema kuna ukaguzi maalum uliofanyika ulibaini hilo jambo.
Ilinipita hiyo. 600 nkepeng.
600. Kuna bwana mmoja naye alitaja kabisa waziri mkuu huyo mpaka sasa hivi hajulikani alipo. Hakupenda mambo ya lawama, baadaye kuja kutafuta wapatikane. Hiyo kachana na kachana.
Mzigo aliudownload.
Download. Akapotea. Kwa hiyo sasa waziri mkuu ameagiza na bandari zingine. Maana ilikuwa ni Kigoma. Kwa hiyo waangalie na Tanga, waangalie na Mtwara, waangalie wapi pia wakague kague ili waone na kwenyewe kuko yaliyomo yamo ama hayamo. Akisema wale ambao kwenye mamlaka yake atadili nao kama ambao ameagiza wasimamishwe, na kuna wengine ambao wako kwenye mamlaka ya kubwa zaidi yake, yajua Watanzania pia atachukua hatua zaidi.
Ya juu. Okay.
Gazeti Majira pia wameandika walimu wanaovaa mavazi yasiyo na maadili kurudishwa nyumbani. Hii story iko ukurasa wa 4. Ameagiza waziri wa elimu sayansi Mama Ndalichako, ameagiza pale kwa maana kwamba walimu ambao hawavai mavazi ya staha, mavazi yenye maadili. Mavazi ya maadili ni marefu, si ndio?
Sijui. Hivi hamna mavazi mafupi yenye maadili? Barbara tusaidie.
Okay, inaweza kuwa refu lakini labda linabana sana.
Okay. Umbile pia lenye.
Kwa hiyo linakuonyesha sana ulivyo wakati
Okay.
Au mpasuo mrefu.
ya au labda uwazi kwenye maeneo ya kifua, uwazi uliopitiliza.
Okay. Yes.
Ya, kwa namna hiyo.
Watoto kupoteza concentration.
Pana vazi fupi la heshima.
Inaweza kuwa fupi lakini ni flared sketi ile wanahitaji umbrella sijui. Yaani kwa imeachia. That's okay. Although sasa pia ufupi unaongea ufupi gani?
Ufupi
Ufupi ambao hapa tuseme chini ya magoti, hiyo sio fupi. Ni sawa.
Chini ya magoti ukiwa umesimama au umekaa?
Chini ya magoti ukisimama.
Ukisimama.
Ambao nakwambia ambao haijabana, yani haijabana ile
ina nafasi.
kubana kuwa inakuonyesha umbile kama lilivyo.
Hapa walimu ambao ni small size wanafaidi sana mambo kama haya. Mambo haya yanakuwa kama hayawahusu sana.
Small size.
Small size, medium kidogo, lakini extra, extra large kidogo inakuwa ndo maana kama umevaa tu wewe kawaida tu kwa heshima yako tu vizuri. Lakini tatizo ni wewe mwenyewe ulivyo, ndio wanafunzi na walimu wenyewe wanakuwa ni changamoto. Na hizo nadhani shule za serikali, sio hizi shule zetu hizi zingine. Kwa maana appearance ya mwalimu inasababisha mzazi kila siku akamchukua mwanae. Unajua kuna ile kila siku mimi niko karibu na shule kaka mbili, nakuja mwenyewe, mimi bado niko jirani. Wewe endelea shughuli zako tu. Mimi niko hapa. Mwalimu
Mama Ndalichako amesema inawavuruga wanani au wamezungumzia swala la maadili peke yake?
swala maadili.
Hajazungumzia kama inawavuruga wanafunzi.
Huyu si stori zake za town ameshaanza mambali, si nilikwambia wewe? Nimekwambia jiandae. Hujamzoea tu.
Ama kwa hakika.
Kuna mwamba mtoto kashaenda darasa la 4 lakini bado ana mawasiliano na mwalimu wa darasa la 3.
Ana nini?
Ana mawasiliano na mwalimu wa darasa la 3. Ikifika tu siku ile sijui parent
Sam bana, hebu pita magazeti mengine bana.
day nini, anaenda kulala darasa la 4 lakini anapaka fight pia darasa la 3. Sasa sisi wazazi tuna shida sana sasa wa kiume.
Unashangaa baba anang'ania. Acha mimi nitamfuata mtoto.
Kila siku. Mimi niko hapa geti sasa, wewe endelea shughuli zako. Mimi nakuja hapa.
Hapana.
Ni hujuma mashine za ukusanyaji wa mapato. Hii story iko ukurasa wa 4, imetoka kule mkoani Dodoma. Watu wanacheza nazo mwanangu, zile point of sale POS. Bwana mkurugenzi haifanyi kazi tangu jana. Basi tumia risiti. Basi anaweka kile mashine yake pembeni, anakata risiti mbili ya halmashauri, 8 zake. Halmashauri 8 zake. Ana vitini vile nani viwili vile, kwa serikali inakosa mapato. Kwa watu wanavichezesha vile mashine. Kanisa la muombea mama yake Rais Magufuli, story iko ukurasa wa 4 gazeti Majira. Mkononi mwangu pia na gazeti Nipashe linasema kanisa la muombea mama JPM, na yenyewe pia ameandika hiyo story. Askofu Banzi kuzikwa kesho, ni askofu wa jimbo la kule Tanga. Majaliwa ashtukia ufisadi wa bandarini, tumeshazungumza. Sakata la kina Mdee Chadema kizungumkuti, lakini story hiyo pia imeandikwa na gazeti Mwananchi ambapo kina Mdee wakata rufaa Chadema. Mpaka jana gazeti hili lilipokuwa linawasiliana na ofisi ya Chadema asubuhi pale, tayari waliokuwa wanachama wa chama hicho 13 walikuwa wameshawasilisha barua zao za rufaa na deadline ilikuwa ni saa 10.
Okay.
Kwa hiyo saa 10 ilipotafutwa hakuweza kupatikana tena kwa simu yake bwana Mrema. Nadhani pengine wale sita walikuwa wamebakia walikuwa na wenyewe pia wamekamilisha zoezi hilo. Yamkini
Kwa bado ni wabunge lakini.
bado ni wabunge lakini sio wanachama.
Ina muda.
Kwa nasubiria ndio hiyo rufaa.
Okay.
IGP kupambana wanaotishia viongozi, story kwa ukurasa wa 5. Madereva kupelekwa mochwari kushuhudia miili ya waliopata ajali. Ila ukifika kule labda anaweza kubadilika tabia. Kama unaona walivyoona hizi ni ajali hizi. Kwa hiyo wanaamini kwamba wanaweza kubadilika.
Itasaidia.
Changamoto ya afya ya akili hapo kuna nani issue. Mama adaiwa kumuua mwanae apate ajira. Story iko ukurasa wa 2 gazeti Nipashe.
Hiyo imekaaje?
Huyu dada alipata kazi ana miaka kama 24 hivi. Alipata kazi mkoani Arusha huko.
Okay.
Alipopata kazi mkoani Arusha, mwajiri wake huyu mpya akamwambia, bana, huku kama unakuja usije na mtoto. Maana kuna wafanyakazi ambao wanakuja kupata kazi huku lakini kumbe wana watoto. Kwa hiyo sasa tupende wafanyakazi ambao wana watoto.
Okay.
Kwa hiyo mdada akaona tabu yote ya nini? Akachukua sumu ya panya, akaitia kwenye soda, akampa kijana wake wa miaka 4.
Wacha.
Akanywa. Dogo alipopiga soda amemaliza, dogo akapapalika, akapoteza uhai. Sister akamchukua, akachimba kaburi mwenyewe, akamfunika
Yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe. Baada ya pale sijui ikatokeaje, inaonekana akatafutwa akapatikana, akawa yuko njiani kwenda safarini Arusha.
Kuna kazini.
Akala makofi mawili akaelezea kila kitu. Baada hapo sasa ndo kesi inamkabili sasa. Kazi kakosa na mtoto kakosa na jela anaenda. Akibainika akathibitika, baada hapo anaenda zake jela. Hiyo story ndio iko ukurasa wa 2 gazeti Nipashe.
Sema unajua bab nani Sam, tunatofautiana sana unajua eh?
Sam.
Kuna mtu ambaye anafanya kitu kama hicho halafu maisha yanaendelea kama kawaida, yani kama hakuna kilichotokea. Yani manake huyo taarifa isingevuja hiyo, yani anaenda kazini, wewe unaweza ukakutana naye kazini mkawa marafiki, ukaona ni mtu wa kawaida na roho ya kawaida ni mwenzenu, lakini kumbe kuna balaa amelifanya huko.
Kweli.
Unajua Sam, wakati wiki iliyopita hata Barbara, wakati tunazungumzia kuhusiana na zile issue za kufanya adoption za watoto eh?
Yes.
Nikakwambia dadangu mmoja amefanya adoption ya mtoto, ndio yuko sasa hivi anamalizia malizia procedure zile.
Ndio.
Yaani wakati tunaenda kwenye kile kituo kile cha watoto yatima hicho cha masista, unajua unakuta hadithi pale hivi unajiuliza hivi ni mtu huyu anafanya, alafu maisha yake yanaendelea kama yaani mtu anamchukua mtoto anaenda anamweka hapo anamtupa pap.
Wengi ambao ile birthday yangu si nilienda kule Cornel Ngaleku Children's Center Rombo.
Yaani maisha yanaendelea kama kawaida.
Watoto wengi ambao wako pale unaambiwa wameokotwa, yani walitupwa. Walitupwa.
Hivyo kutu
Wachache sana ambao unakuta labda mama alifariki, alafu akamwachia bibi, bibi akashindwa, kwa hiyo anapeleka pale yeye mwenyewe.
Ndio kashindwa.
Lakini wengi ni wa kutupwa.
Mimi Sam nakupa story, nilipewa kazi bwana nikiwa na miaka sijui kama 15, 14. Nyumbani kulikuwa na kimbwa kimoja bwana kikorofi kweli rafiki yangu. Kidogo dogo hivi. Yaani kinakula, yani ukitoka hiki kimechukua samaki yani hivyo. Kwa nikapewa kazi kikafungwa kwenye kiroba kile nikapewa nikakitupe. Mimi ilinishinda ile kazi bwana.
Tupa umbo.
Mnakwambiaje? Ilinishinda kwa sababu ilitakiwa nikimtupa nimtupe kwenye kile kiroba kile. Ni mbwa ni paka yule. Yaani nisimfungue ili mle mle yani. Bwana mimi nilipofika kule nikasema namfungua.
Endelea shughuli zake.
Yaani bora yeye atajijua huko atapambana.
Mimi nilimtupa, kama amerudi amerudi kwa shughuli zake.
Mimi
Sio wanasema tu usiangalie nyuma, ukiangalia nyuma eti atakufuata, atarudi nyumbani. Hujasikia? Lakini hiyo ni paka zaidi.
Mimi roho ilishindikana unajua. Mimi nilishindwa. Sasa nikajiuliza, fikiria mtu anatupa mtoto. Huyo anazungumzia paka, mbwa, mtoto. Na unageuka unaondoka analia.
Watu wana mioyo. Afu unafanya naye kazi afu unamzingua. Yaani kama damu yake tu aliokaa nayo kaizingua.
Imagine.
Gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, wimbi la vijana kutumia ugoro laongezeka nchini. Huko Moshi na Arusha idadi ya vijana wanatumia ugoro umeongezeka, na wengi walipohojiwa wanasema kwa sababu wengi wengine wanataka kule milimani wanapeleka watalii, na kule jua wanakatazwa kutumia sigara. Unaona? Kwa hiyo wanaona mbadala wa sigara ni kutumia ugoro.
Fake.
Lakini wengine wanasema kwamba wao baada ya kuona wenzao wanatumia ugoro, wenyewe pia akaanza kutumia ugoro wazee.
Wakati zamani ilikuwa zaidi ni wazee.
Lakini wimbi la vijana hili haliwezi kuwa kwa ajili ya sigara.
Wewe unadhani nini msongo wa mawazo?
Hii no, hii nani? Hii ukipiga kwanza unapigaga chafya za hatari. Yaani mwili unapata registration kwamba unachangamka.
Unachangamka.
Hiyo sio kama wewe ni mgeni bwana.
Hii inachangamsha.
Hata kama umeizoea.
Hata kama umeizoea
Cha cha cha.
Wewe unajuaje?
kwamba unachangamsha. Hii ni mbadala nani? Vumbi la Kongo.
Hivi Sam
Wewe ulisikia wapi?
Mtaani kwetu. Una kijana mdogo kama mimi ugoro yeye anaupatia wapi?
ila Sam ugoro hauna noma na polisi eh?
Ugoro una noma.
Hauna noma na polisi.
Ugoro unaga noma.
Umesema ni mbadala wa nini?
Yani fresh.
Vumbi la Kongo. Ugoro. Mundende.
Amundende.
Kasongo.
Wacha bwana.
Hii. Wao kwa nini vijana wanatumia? Wanatumia kwa ajili ya sigara.
Kumbe kuna effect.
Kuna burudani. Hii ndio maana wanatumia. Kuna wimbi linaongezeka tu hivi la vijana kutumia ugoro.
Wacha.
Kasongo Mundende.
Kasongo Mundende. Sasa hivi kapata mpinzani.
Na Generali Flandende. Unajua Generali Flandende ni kakake Kasongo Mundende.
Wacha kijana mdogo kama mimi anaenda sema
Wana undugu.
Sam, umefanya research.
hii ya ugoro kwa vijana. Wewe uliza off camera uko uliza.
Kwa sababu unajua Barbra hiyo inaendaje?
Yaani from where?
Unajua ile sio swala kwamba inafanya kazi au haifanyi kazi. Ni ile tu ikishaanza wimbo ule wa chini chini ule wana ingoma ukipiga hii.
Wanaingia kingi wote.
Yaani jambo hata kama unajua hii kama hapa ni imani tu unajua.
Si kama ile issue ya Alkasusu.
Inchira hapo mengi sana. Ila burudani za mara kwa mara.
Mimi nilikuwa sijui bwana. Kumbe ugoro unawekwa kwenye kundi moja na hao jamaa.
Kwa ajili ya nini nakwambia damu
Inasemekana lakini.
Inasemekana lakini.
inasemekana damu inakwenda speed sana. Ndio maana wazee walikuwa wanatumia nini. Sasa kijana mpige suti kama wewe hivi anaenda tija nauliza kuna ugoro.
Yangi. Unamkuta Mlimani City pale.
Sasa basi hama basi.
Apiga ugoro wake.
Anapiga kaugoro.
Oya, time.
Alafu unajua ugoro hivi hauna namna nzuri ya kuutumia. Yaani kuna namna unafunua hivi midomo milips yani unaivuta huku kama manati.
Bwana anahamia kwenye gazeti Uhuru ukurasa wa kwanza. Serikali ya Zanzibar kuwagharimia majeruhi wa ajali ya jumba la Beit Al Ajab iliyotokea kule Zanzibar. Bwana, kuna tishio jipya. Unajua P2 wewe?
Yes.
Okay.
Mm.
Basi bwana, hii habari hii hapa iko kwenye gazeti Uhuru ukurasa wa mbele kabisa.
Mm.
Ni matumizi holela ya vidonge vya P2 vinavyodaiwa kusababisha, sasa hapo kusababisha ndio naona kama wamejiongeza sana, kusababisha ukimwi, ugumba pamoja na kansa.
Kwenye ukimwi hapo mimi ndo sijaelewa.
Ukimwi hapa ni kama vile wameichomekea, kwa maana ya kwamba watu wengi sana wanahofia zaidi kupata ujauzito, kwa maana ya mimba, watoto wa kike
Mm. Mm.
Kuliko
Mm.
kuliko maambukizi mapya ya HIV.
Kwa
Kwa hiyo wanajikuta P2 zinaisha sana, wanateleza tu.
mm. Wanateleza. Mm.
So unajua zamani kulikuwa kuna vile viaisi vilikuwa vinapiga driving chama kwa mwalimu.
Eh.
Sasa hivi sana wanapenda kupiga dry kwenda chama mpaka kwa mwalimu inapokuwa inahusika.
E. Mm. Inapokuwa inahusika hiyo. Mm.
Sasa kutokana na matumizi ya holela ya dozi, wanafunzi wa vyuo wamehojiwa humo.
Mm.
Wanafunzi umri ambao taka hivi wamesema umri ambao ni hatarishi kwa matumizi ni miaka 15 mpaka 25.
Mm.
Na ndio siku tulikuwa tunaongelea maambukizi mapya umri wake.
Mm. Hasa kwa watoto wa kike.
Kwa wengi wanaangukia hapa. Kuna mmoja amenukuliwa humo anasema, naomba usinitaje jina, anasema naomba usinitaje jina, baba yangu akijua ataniua.
Okay. Mm. Mm.
Lakini anamwambia mwandishi.
Kanukuliwa kwenye gazeti.
Anamwambia mwandishi, mimi hapa ninatumia na ninavyo.
Anamwambiaje? Mm.
Nilipofika chuo kwa mara ya kwanza nilikuwa mshamba mshamba.
Mm.
Lakini polisi semester ya pili ushamba ukamtoka. Akaingia lakini na anatembea navyo. Kwa sababu huwezi kujua kinachokuwa kinatokea ukienda huko kwenye miadi yako nini na nini, ndio mambo kama hayo sasa.
Mm. Juu yatakayojiri.
Wewe hujui atakayojiri.
Maana mm.
Matumizi holela kwa sababu anatumia mara kwa mara.
Du.
Mashindano ya kuhifadhi Qurani tukufu Afrika kufanyika Aprili 25, nchi 21 kushiriki. Baada ya kusema haya, naomba niishie hapa asubuhi ya leo, lakini kulikuwa kuna katika siku ya Christmas
kuliko na issue ya Simba.
Mm.
baadhi ya wananchi wa kijiji cha Ngwala wilaya ya Songwe wamenusurika kuliwa na simba aliyekuwa akiwanyemelea mida ya usiku, na simba huyo akaambulia kula mbwa wawili.
Mhm.
Sasa kutoka mamlaka ya usimamizi simba kala mbwa, sasa kakosa watu.
Simba kalambwa.
Alikuwa na njaa sana wewe na yeye.
Huyo atakuwa Simba au Simbwa?
Mm. Walikuwa na njaa mno.
Unajua huku Songwe sasa ndio hii, sasa ndio umesikia Songwe au Mbeya kuna mambo ya ajabu sana kule.
Simba kala mbwa sijai kusikia hii. Au sio Simba Simba? Mm.
Nakumbuka kuna mbwa aliwahi kubeba hela za nani za vikoba. Yaani wamekusanya zile hela wameweka mezani, mbwa akaja akazibeba akaondoka nazo kwenye mfuko hivi. Sasa huyu simba huyu kala mbwa wawili kaona kakosa watu.
Simbwa.
Sasa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA wana story kamili hawa hapa wakielezea kuhusiana na jambo hilo.
Mimi kwa jina naitwa Twaha Twaibu, ni afisa mahusiano kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Tuwe taarifa kuhusu simba ambayo aliweza kuuawa baada ya kutishia maisha ya binadamu. Simba huyo kwa taarifa za wenyeji alionekana kuingia kijijini hapo mida ya usiku kati ya saa 5 hadi saa 10 alfajiri, huku akiwa na lengo la kutafuta mbwa jijini hapo, na tayari alikwisha kamata na kuua mbwa wawili. Askari wa mwitikio wa haraka kutoka TAWA, Rapid Response Team. Hiki ni kikosi ambacho ni kikosi cha dharura cha kukamata majangili na matukio mbalimbali kutoka katika pori la Lukwati Piti, wakaanza msako mkali wa kumtafuta simba huyo na baadaye kumuua usiku wa kuamkia tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 2 usiku. Wananchi kwa kusema kweli walishukuru juhudi zilizofanywa na askari wa TAWA kwa kuondolea hofu na kuendelea kusherehekea sikukuu ya Christmas. Tunavyofahamu kwamba ilikuwa ni mambo ya Christmas na nini, kwa hiyo wananchi walikuwa na hofu kubwa sana. Kwa hiyo ni watoe hofu wananchi kwamba wasio na wasiwasi, inapotokea mnyama mkali mharibifu lazima watoe taarifa kwa mamlaka husika ambao ni Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania TAWA.